Habari za hivi punde kutoka Tanzania, mwanamuziki Juma Jux ndiye mtu maarufu wa hivi punde aliyeathiriwa na maandamano yanayotokea nchini Tanzania. Inasemekana kwamba duka lake la nguo na viatu limeweza kuchomwa na waandamanaji kule Dar es Salaam, ni katika eneo la Magomeni, ikiwa basi nilipata jina lile kwa usahihi.
The youth of Tanzania now are going for the businesses of celebrities in Tanzania who had given their support prior to Madam Samia Suluhu. For example, they have gone to a certain electronic store which belongs to a famous musician in Tanzania called Billnass. And very soon in that video, if you listen well, they are going for any Tanzanian artist's business who had prior casted their support to Madam Samia Suluhu. But mkiona tu businesses za watu zinaanza kuchomwa, ujue hiyo inaitwa nini? Infiltration. Hiyo sasa sio protest, imekuwa infiltrated already. Tanzanians, we have been in this road before. Sorry.
Watanzania wamequalify kukua macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukua macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi.
God have mercy upon us.
Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
Majamaa, kama kuna wajasta wameponea pale TZ, mimi nakwambia ni watu wasafi. Sema Diamond ako anaambia tu Jajarejo asante. Juu ingemchachia. Mimi naambia ni Bulanda. Wasafi leo wameponea. Bulanda.
Habari zaidi kutoka Tanzania. Kutokana na angalizo la kiusalama lililotolewa na jeshi la polisi kwa wakazi wa Dar es Salaam, serikali sasa imeweza kuwaelekeza wafanyikazi wote wa serikali nchini Tanzania kufanya kazi nyumbani, isipokuwa wale ambao kazi zao zinawataka wawe katika vituo vyao vya kazi. Waajiri wa kibinafsi pia wamehimizwa wazingatie tahadhari ile na waruhusu wafanyikazi wao wafanye kazi nyumbani. Vile vile wananchi wasiokuwa na ulazima wa kutoka kwenye makazi yao pia wameweza kuhimizwa wafanye kazi zao nyumbani kwao.
We've got some big breaking news coming in from Tanzania. Now listen to this. The internet in Tanzania has totally been shut down. Right now, Tanzania is facing a total shutdown of internet. Now the question is, how will they transmit their results? But again, even the global observer of internet called NetBlocks has confirmed that the live network data show a nationwide disruption to internet connectivity in Tanzania on this election day. They have confirmed the Internet Global Observatory Tower. Wame confirm. And this is a lot. This is a lot. Let's see how it goes, because this is how Nepal started.
Habari za hivi punde ni kwamba vifo na majeraha kadha wa kadha yameweza kuripotiwa kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kule Tanzania, na ingawa takwimu basi zinatofautiana, hizi hapa kesi ambazo nimeweza kuthibitisha na wewe pia unaweza kuthibitisha, si vifo tu bali pia majeraha. Na kesi ambazo naziangazia ni vifo au majeraha ambayo yameweza kutokana na risasi. Katika mtaa wa Tunduma, jamaa mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi katika stendi ya zamani ya Mwaka. Picha nimepost pale kwenye WhatsApp channel, kwa hivyo unaweza thibitisha. Kisha kule Mwanza, mitaa ya Machinjoni, inasemekana kwamba hivi majioni kuna polisi wawili wameweza kuuawa. Kisha pale Instagram katika ukurasa wa authentic_boy6 kuna mmoja ambaye ameweza kujeruhiwa kwa kupigwa risasi, haijulikani ikiwa aliaga dunia ama aliweza kufikishwa hospitalini. Kisha Manzese, Kinondoni, Dar es Salaam, katika ukurasa wa Peter_JC_600 kuna jamaa mmoja ambaye aliweza kuuawa pale Manzese. Kisha katika ukurasa wa Mkwizu_657 pia kuna jamaa mmoja ambaye alijeruhiwa kwa kupigwa risasi na haijulikani ikiwa alipoteza maisha ama aliweza kufikishwa hospitalini. Ikiwa una picha zozote au kanda za video za watu ambao waliweza kujeruhiwa au kupoteza maisha katika maandamano haya, basi zitume katika nambari iliyo kwenye bio yangu ili tuweze kuthibitisha na tutoe nambari zilizo sahihi.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Sasa TZ mambo inachacha, mambo inau. So kuna mjese fulani anajulikana kama Jakaya Kikwete. Huyu mjamaa alikuwa former president wapi hiyo mairi wapi ya TZ. Lakini venye ameona mambo imechacha, ameamua kukata upepo, ameamua kulala na kuachia mama noma. Hataki kujihusisha na hiyo noma.
Sasa hii mama ana moto. Na huyu mama ndiye alikuja akasema ati Tanzania ni nchi yenye amani na upendo. Mama, unaona? Mama Bulanda.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, waandamanaji wamechoma hoteli maarufu Shishi Food iliyoko Dar es Salaam na ambayo inamilikiwa na mwanabiashara na mwanamuziki maarufu Shilole. Shilole alionekana kuwa mmoja wa watu maarufu nchini Tanzania ambao walimpigia upato sana Rais Samia Suluhu na serikali ya CCM. Hii ni kuashiria kwamba Watanzania ni kama wameamua kushuka na biashara za watu wote maarufu ambao walionekana ni kwamba wanaiunga mkono serikali ya CCM.
Can you believe it? Now, the youths of Tunduma, Tunduma is a town between Zambia and Tanzania. Now, the youths of Zambia are now joining in the protest at the border of Zambia and Tanzania. Can you believe it? Kenyans, are you thinking what I am thinking? Ni venye tuko busy sisi, wacha tumewachia protest yao. If Samia Suluhu, if Kenyans enter this protest, it is over. It is over. Lakini tuko busy kwa sahi tuko na issue zetu huku, deal na maishu zenyu.
Yanayojiri ni kwamba serikali ya Tanzania imetoa amri ya kutotoka nje kwa Watanzania wote kuanzia saa 12 jioni. Amri hii itaanza kutekelezwa leo tarehe 29 Oktoba, na hii ni kutokana na maandamano ambayo yanaendelea nchini humo. Kila kisichojulikana ni ikiwa waandamanaji watatii amri hii ama wataendelea kuandamana baada ya saa 12 jioni.
Majamaa, mimi ni Bulanda. So kuna mjamaa fulani ni Mnisa, anajulikana kama nani, Juma Jux. Huyu mjasi upiga madoba. So man, hiyo area TZ anagofa nini, amekelea shop ya manguo na shop ya nini ya manjumu. Mimi nakwambia leo man umemwoniaje? Umeenda kwa shop yake kuichoma juu. Huyu man ana support nani? Mama. Ana support mama. Kila kitu mama. Wameenda kuchoma hiyo duka. Jina kama ni Bulanda, TZ inachacha mjamaa. Umeamua sana kuendea watu one by one. Kama support mama, wanakuja kuchoma shughuli yako. Bulanda.
Kule Arusha nako naarifiwa ya kwamba waandamanaji wamechoma vituo vya polisi vya Mianzini, Ilboru, Samawari na Soweto. Kituo cha polisi cha Arusha Meat pia kimechomwa. Nazo gari na ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU pia zimechomwa kule Arusha.
Tanzania waliitisha Wakenya usaidizi, Wakenya mkaanza kujikoroga sijui hivi sijui hivi sijui nini. Watanzania wameamua kuandamana wenyewe kwa sababu nchi ni yao wenyewe, wanaandamania nchi yao. Lakini ile imenishangaza, Watanzania wanaandamana, lakini jeshi imejitokeza, imechukua raia, imeweka nyuma, jeshi iko mbele, polisi wako huko nyuma. Unasikia? Jeshi imechukua Watanzania imeweka nyuma, jeshi iko katikati, polisi wako mbele. Mambo ni bulanda.
Majamaa, alafu unapata mtu kama Diamond na hizo mbo zake za matakataka anaenda kusupport nani? Ati Samia. Ai, una support mtu mwenyewe ana oppress watu maeria. Ayo ni Bulanda. Uzuri wananchi wa TZ walikuwa chukua rada kutoka Kenya. Tushawafundisha hadi mastingo za nini? Za kulala na pia tushawafundisha mastingo za nini? Za kudozi. Mabamba zikipigwa papa ni down chini tu. Tia kasi kirushwa ni kuchukua na ku retaliate. Ai, Bulanda, endelea hapo ngoma zako za matakataka da Diamond.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, duka la simu la mume wake Nandy, Bill Nass, linaitwa Nengatronics limechomwa na waandamanaji. Inasemekana hii ni kutokana na hasira walio nao wananchi wa Tanzania baada ya waimbaji wengi au watu wengi walio na umaarufu kuweza kuunga mkono serikali ya CCM. Kupata habari zaidi kuhusu maandamano yanayofanyika kule Tanzania pindi zinazochipuka, basi fuata stesheni hii ya The News Guy. Ili uweze kupata habari zaidi kuhusu maandamano haya yanayofanyika Tanzania pindi zinazochipuka, basi fuata ukurasa huu wa The News Guy.
Majamaa, mimi ni Bulanda TZ, mambo inachachia ma celebrity sio iko hivi. Kuna mpanasu fulani mwenyewe anagwa ni mnise area wapi ya huko TZ, anajulikana kama nini, Shilole. So Shilole anagwa ameinvest nini kwa biashara ya mamdifu, anagwa na ka restaurant fulani inajulikana kama Shishi. Mimi nakwambia jamaa wameenda hiyo area na wamechoma na wakakula hadi food za sare. Mimi nakwambia ni Bulanda aje.
Acheni kukaa nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu. Acheni uoga, watu wako barabarani.
Majamaa, wewe jua ni Bulanda. Ukiona hadi US Embassy yenye kuko Dar es Salaam imetoa security advisory kwa wananchi wa US wenye wako TZ wakae kwa makeja wasitoke nje. Jua mjamaa ni Bulanda. Hiyo area ni Bulanda, wewe jua hivyo.
Kama unavyoiona, hii ni hadi ya magari ya Mwigulu Nchemba ya Esther, yote watu wameyateketeza moto. Hapa ni kwa Mwigulu Nchemba.
Africa Mambo, Africa Habari, Africa hello. Africa, as me and you are speaking here right now on the 29th of October 2025, it is the date of the general election in Tanzania. And Africa, let me tell you, the Tanzanian youths are on the streets of Tanzania protesting. They say that they do not want the current president to remain in the presidency for another 5 years. The youths of Africa, across Africa, are pleading and are begging for a new Africa. The voices of the youth yearn for a new day. They are tired of poverty. They are tired of dictatorship. Will the voices of the African youths be heard? Will the voices of the youths in Africa be silenced? This is a new day. The youths are exhausted. Africa, Africa.
Major breaking news. All Africans need to hear what is happening in Tanzania. There is a major controversial tension in Tanzania as they are ongoing with their presidential election. And you won't believe, there's something shocking. There is no opposition leader in Tanzania. The current president of Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, went ahead and jailed all the opponents. Talking of Tundu Lissu, who was the major opposition leader, was jailed because of treason, because he just wanted a reform before the elections. You won't believe this. And let me tell you, it's not going to be business as usual. And according to human rights across East Africa, Martha Karua from Kenya, an international lawyer as well as a PLP leader in Kenya, went ahead and said, this is not a democratic election. This is just comedy, because a transparent election need at least 2 or 3 opponents from the opposition. But right now, we don't have any opposition in Tanzania. And my question is, where is African Union? Where is SADC? Where Tanzania is one of the members of that particular organization. And when coup takes place in Africa, they're the first to actually talk about it. But now, there is nothing like democracy in Tanzania. They are all quiet. Africans, we are heading to one of the worst directions ever. Anyway, what's your opinion at the comment section?
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.